Taja hizi clean sheet za Yanga msimu huu kwa sababu ili ufahamu pengine itakuwa ni ngumu kiasi gani kwa Pamba ambayo imefunga mabao mawili. Tunao mabao mawili waliofunga ni katika mchezo mmoja kati ya mechi 6. Kwa mechi 5 wamecheza bila ya kupata goli.
Kwa sababu ni game of football unajua.
Ni mchezo wa soka, tunafahamu.
Yes, na wengi wanaosikiliza wanaelewa, hakuna kitu ambacho mimi nakiheshimu kama mchezo wa mpira wa miguu. Na ninauheshimu na kuuogopa vile vile. Katika muda unapojiona upo salama ni muda ambao unashangazwa. Yani inafika stage yani Elisasi yani anapuliza zile dakika 90, alafu unajiuliza hivi tumecheza dakika 90 au 45? Ndio mpira umeisha huo ujue. Alafu goli lenyewe inawezekana tu mtu kapiga cross, alafu beki wako kajiweka yeye mwenyewe wavuni.
Do.
Kwa mnaanza kuhangaika. Mnakutana yani siku hiyo yani golikipa nani Yona Amos. Anakuwa kama vile Prime Juma Kaseja. Piga piga na wewe mwanangu. Piga piga na wewe mwanangu. Unashangaa tu leo vipi? Ndo mnarudi yale kwenye mambo yetu yale. Anatokea mshabiki anaenda kufukua kwenye goli. Labda kuna mambo.
Anatafuta kitu.
Hamna kitu. Kwa hiyo nafikiri hata Gamondi atakuwa anawaambia wachezaji wake. Inawezekana tena kwa kauli tu ya kocha yoyote ambaye smart ataambia wachezaji wake inawezekana hii inaweza ikawa mechi hatari kuliko hata na wale big guns ambao mnawajua, kuliko hata mechi ya Champions League. Hawa inaweza ikawa hatari sana, kwa sababu kirahisi mchezaji usipomkumbusha, ni binadamu yule, anaweza kaingia uwanjani afu ataangalia ile table. Pamba yenyewe hata magoli hawafungi. Kwanza tunaenda uwanjani tutafunga tu goli, tutafunga. Unacheza ize, hakuna ile conviction. Yaani unacheza tu aje tutafunga, tutafunga tu. 45 za kwanza zimeisha. Kipindi cha pili tutafanya substitution, tutawafunga tu. Unaenda muda, mara mchezaji wa Pamba kaanguka chini kidogo, kanunua muda umeisha, mara unapiga kelele, unakuwa frustrated, ukipiga imegonga nguzo, mara kipa kautoa fingertips, mnaanza kuona oh hey, muda wa kufunga goli huu. Sasa pale ambapo ndo mnaanza kuwa serious sasa, na wale ndo wanazidi kukaza kabisa. Mnashangaa ile mechi imeondokaje? Kwa nafikiri inawezekana hata Yanga ile filimbi ya kwanza tu wakatoka out of the blocks haraka mno, hebu tufunge goli kwanza kuwatoa Pamba mchezoni. Nafikiri hata kocha wa Pamba atakuwa anaona kama tulitaka kuibuka, yani tuanze kuvuna alama zetu nyingi nyingi, pengine isiyo fixture ambayo itakiwa ianze, lakini hatuwezi hata kidogo kusema kupishana nao. Nafikiri kocha wa Pamba atachukua kitu ambacho walifanya pengine Ken Gold walifanyaje, lakini pia kitu ambacho walifanya KMC.
KMC.
Haina haja ya kupishana na Yanga. Kama tutazuia tuamue kipi kimoja.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.